Mtazamaji wa Al-Shifaa Online TV, niko mjini Mombasa hapa maeneo ya Kibokoni. Kuna mkasa wa moto, nina imani kwamba unaona hali ilivyo. Ni nyumba moja hapa Kibokoni ambayo imechomeka kuanzia saa 9:30. Kwa hakika tumejaribu kupiga mbizi kuona ni vipi tutapata ukweli kuhusu mkasa huu wa moto, lakini hadi sasa tumearifiwa tu kwamba ni cheche tu ambazo zimeonekana kwenye nyumba hiyo ambazo zimezalisha moto. Hatujabaini kwamba zimesababishwa na moto wa stima ama labda kuna sababu nyingine. Kwa hakika kama unavyoiona nyumba inazidi kuteketea. Na tumearifiwa pia kwamba mwenye nyumba kitu ambacho ameweza tu kukiokoa ni familia yake. Ameweza kuokoa uhai wa watoto pamoja na majirani ambao walikuwa katika nyumba hiyo, lakini hadi sasa hajafanikiwa kuokoa mali zake, kwa maana ya kwamba mali zake zote saizi tunavyozungumza zinateketea. Na imani kwamba unaona mtazamaji, si tumeweza kukita kambi hapa kuona kwamba labda watapata msaada kutoka kwa majirani, lakini kama tunavyoona wazima moto kutoka kaunti ya Mombasa wameweza kufika, baadhi ya maaskari pia wa kaunti wako hapa kuona ni vipi wataweza kusaidia moto huu, lakini bado hali ni ngumu kama unavyoona, kwa sababu imechomeka kutoka chini, saizi imefika juu kabisa. Na imani kwamba mtazamaji unaiona hali ilivyo, na wananchi bado wameonyesha hali ya kutamauka, kwa sababu wako katika hali ya kuona ni vipi watasaidia angalau msaada uweze kupatikana, moto ule uweze kuzima, lakini bado hali inakuwa tata na kuwa na waelekezi mbalimbali pale kuona ni vipi wataweza kusaidia wazima moto. Bado juhudi zinaendelea. Majirani, watu wa Red Cross pia wanaweza kulifanya swala hili kuona ni vipi mzee huyu anapata afadhali. Tunaona pia watu wa ambulance tayari wameweza kufika. Ni maana hii ni Mombasa County na wote wako hapa kwa sababu ya kwamba wanataka kuokoa moto, na magari bado tu ya wazima moto yameweza kufika. Wengine wako katika harakati ya kuona ni vipi wataweza kupanda juu na kuuzima ule moto ambao unawaka juu. Kwa hakika hii ni hali nzito. Mimi ni kukujuza tu kwamba hii ndivyo hali ilivyo, nasi tuko hapa tumekita kambi kuona ni vipi tutaweza kukupasha habari hii moja kwa moja. Matokeo kadri yanavyozidi, nasi tutaweza kukujuza mengi. Kumbuka kwamba ni Al-Shifaa TV na chochote kitachotokea tutakujuza.